Waathiriwa hii ubomozi ya hapa Soweto, na tulikuwa na ajenda mzuri sana kwa sababu sisi tulijipigania kutoka jeshi ng'ambo ile mpaka hapa. Hapa tulipewa hapa, nimeishi miaka 16 hapa kwa nyumba yangu. Hii ni mbuzi yangu unaona hapa. Hii ilikuwa inaishi hapa, watoto hapa, sasa naifunika kitambaa na
Mbuzi imekasirika.
hata kumbwa inakasirika kwa sababu imeona venye Ruto ametufanyia. Ruto si mtu wa kanisa, Ruto si mtu mzuri, Ruto ni mtu anapayuka. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe alituambia atatutoa chini atupeleke juu. Juu kutupeleka kutoa chini kutupeleka juu ni kutubomoa, turudi wapi? Eh? Atuue tukae chini. Tuko na uchungu na yeye sana, na mtu ni miaka 5 anakanga kwa uongozi. Baadaye sisi kama vijana ambaye tumejitafutia, sisi tulikuwa wabaya sana, tulikuwa waizi, tukaokoka, tukakiri Yesu ni Bwana, tukarudi, tukanyenyekea, tukajitetea, tukakuja.
Sasa nataka tuende wapi?
Sasa hii tumetulia. Sasa ona mahali tumerudi, ameturudisha wapi? Si ameturudisha nyuma. Sasa hata saa hii niko na maana gani? Watoto niko nao, sina usaidizi. Nitalelewa na nani? Sina kazi, sina nini. Kazi anasema kazi mtaani, kupanga mawe nyumba yangu mahali imebomolewa nilipe. Si angeniambia ile kitu anafaa nisaidie ni nini? Ile ambaye tunamwambia na ile ndio muhimu kwake. Mungu aliye juu arali. Mungu aliye juu ara.
Harari.
Sisi wote ni binadamu.
Eh.
Asanteni.
Majina, majina, jina.
Anafuata Gachagua. Alafu na mimi niongezee kitu moja tu.
Kwa majina naitwa Mogaka.
Ah ah, Mogaka si jina ya mtu.
Joseph Mogaka.
Niongezee tu kitu moja hivi.
Yeah.
Mr. Ruto.
Eh.
Ukipata mtoto ameanza kutambaa, ametambaa amefika huko. Kwani unagonga yeye miguu tena arudi chini aanze kutambaa tena? Badala ya kumwacha aendelee kutembea, unamgonga miguu. Sasa ukimgonga surely tutakuwa namna gani hii nchi yetu? Unataka tukue kama nchi zingine Somalia, tukue kama Rwanda hizo venye nchi yetu yenyewe tumekuja kuwa wakimbizi nchi yetu, na wale wenye wametoka nje wakimbizi wako hapa wanaishi vizuri kushinda sisi. Hebu tafadhali tuone.
Angefanya hivi.
Wanatupea haki yetu.
Kwa majina mimi naitwa Albert na mimi mkimbizi.
Sio taki nyumba zake.
Nimekasirika sana. Mimi naomba mtukufu Rais, kama alikuwa na atutoe mahali hapo, mahali kwa mtu kwa maji, ni mpango mzuri. Si pia angepangilia mahali pazuri pa kuenda kulika hapo. Alipokuwa anatupomolea, alikuwa anataka tuende wapi? Na ni nini naongojea asitupeleka hapo mpaka saizi? Sasa saa hii tangu tupomolewe, ile shida ametuletea ni mingi. Mimi nilikuwa na bibi na watoto, tulikuwa tuame tuende kuishi kwa nyumba ingine, nyumba ambayo ile nilikuwa naishi siwezi pata nyumba saizi hiyo ninaweza enda kukomboa kwa sababu sina pesa. Unaona, ninaweza ishi nyumba moja na watoto watano na bibi, naweza ishi namna gani? Rumu moja ni ngiri 5. Nitatoa pesa wapi niende kuishi na hao watoto wote?
Sawa. Asante.